Between a pickup and a lorry, which will you pick? By the way, they range almost the same price. So it's up to you to decide which car you will go for. I will be doing a comparison between the lorries that are here and some pickups. So make sure you give this video a like na make sure umesubscribe. Without much say, wacha niwaonyeshe hizi lorries na pickup na you compare, you'll be the judge, si ndio? Yeah, wacha tuende. So hapa tuko na Canter, hii ni Mitsubishi, unaona? Very nice. Wacha tuone venye iko, imegurumishwa ni kama inataka kutoka. So watu wengi wamekuwa wakidhani lorries are so expensive. So nataka nionyeshe price ya hizi lorries na you'll have a different perspective about lorries. So ndizo hizi details about the car. Year of manufacture in 2017, mileage ni 123,000 kilometers. So hii ni local, unaona ilitengenezewa huku Kenya, ni KCQ. So ni kitu haijaenda, unaona. So namba nimekupea 0722 22 14 15, 2.4 million. It's making sense. Body, wacha tuangalie body. Body utapaint tu kidogo, but sio ile rusty ati inaweza shindwa kufanya kitu. Unaona venye iko very nice. By the way, watu wengi hawajakuwa wakijua between a pickup and a lorry which one is a better buy. But from this video you'll able to learn, and I want to remove that notion lorries are so expensive than pickups. Tutakuwa tunaangalia pickups kadhaa, and then with the prices of lorries you will be able to decide which one is a better buy. Si tuangalie another two lorries tuone how they are. Haya, so hapa tuko na Isuzu NPR. This is a 2013 model, 4300 cc diesel, and then price, haya, without much say, ndizo hizi details 1.95, unaona. So angalia venye hii gari iko, angalia, this is a Canter, angalia venye iko, unaona. Nataka niwaonyeshe hizi gari mbili, hii lori na hii. By the way, hii body imekuwa well maintained, unaona, well painted, yeah. Wow. So acha tuone ndani venye iko, imekuwa well painted. Good job, good job. Mwenye hii gari ameifanyia good job. Inakaa hivi, unaona. Hii I think ni 5 speed manual. Unaona venye iko, very nice. Acha tuangalie the other one. Hata hii ni NPR, ni kama tu hii. This is a 2016, this is a 2013. So I expect this to be more pricey than this. Na out of these three tutakuwa tuna make final decision. 2016 4000 cc diesel, ndizo hizi details, unaona. So this is a KCR in KBW. So this is a bit newer, unaona, reflector kila mahali, hii gari iko safe, very good. Mi body iko sawa. Wacha tuone ndani venye iko locked. So ndani inakaa hivi. So out of these three, 1, 2, 3, which is a better buy? Ile ni 2.4, 1.9 na 2.3, which is a better buy? For me, if the price was a determiner, I'll go with this. And then body ameifanyia kazi mzuri, unaona. So this is a good car. Tires naona ziko in good condition. So why are lorries that better? Unaona, say this is your lorry, you display what you do here. You know, I do this and this and this, transportation and stuff. You put your number here. Pick up, you will need to extend the boot space, na haitakuwa na uwezo wa kubeba kama hii. So hii iko na advantage kubwa, na nataka niende nimulike few pickups. Aya, wacha hata tusiende mbali, si ndio? Hii moja hapa hii ni single cab, unaona hii, this is a KAX. Wacha niimulike and then niwaonyeshe venye iko. This is a KAX, Isuzu. This is a single cab na imewekewa boot cover. Unaona venye iko? So wacha tuone details and then we'll be making our final verdict. So ndizo hizi details. 207 model, 2500 cc, local assembled. Hii ilitengenezewa huku Kenya. Price ni 985. Hii anauza vizuri sana. So if you're interested, call the number and utapata hii gari. This is a KAX. Nataka tuende kwa gari ingine. So hapa tuko na double cab. Hii ni Toyota Hilux. It's a KCT. Wacha niwaonyeshe price, ziko almost the same na zile lorries. Unaona, inakuja boot cover, inakuja na hii rail hapa nyuma. Very nice. KCT, naona sifao. Unaona? Very nice. Naona nimefunguliwa. Wacha tuone venye iko ndani. Inakuja na leather seats. Hey, inakaa vizuri. Haya, wacha tuende on the driver side tuone how it is. Tuone how it is. So inakaa hivi. Very nice. Ndio hiyo shift yako ya 4x4 na ni automatic. Very nice. Inakuja na radio, haina mambo mingi. So our argument iko hapa kwa price. Ndizo hizo details just in case. Okay. Ndizo hizi details. 2500 cc diesel. Haya, wacha tuone. So engine bay inakaa hivi. Very nice, very nice. Hey, iko so intact by the way. Sioni any form of knocking kitu. Sioni kama imegonga kitu. Hii ni accident free. Si ndio bro? Hii ni accident free. So consider this car. Gari iko sawa, nimeiapprove. Nimeiapprove. So yeah, gari iko fiti. Just in case you wanted Toyota Hilux double cab, ndio hii. Na iko na big tires, so it will get the work done. Unaona? Haya. So with that information, si mmeona zina range almost the same price. Sijui kama mmeona almost the same price. Be the decider. By the way, watu wengi hawakuwa wanajua lorries zinakuwa that cheap. But right now, by the way, every week nitakuwa nawapostia lorries. Nikipatana FH naweka, nikipatana na hizo NPR naweka, nikipatana na Canter hizi ma Mitsubishi Fuso naweka. Ndio tutoe hii notion ya lorries are so expensive na ni the same price as pickup. Na lorries can do much if ukicompare na pickup. They can do much. You can't compare pickup and a nini and a lorry. So the best thing to do in this channel, give this video a like na make sure umesubscribe, ndio hizi information kama hizi zisikuwe zinakupita. Si ndio? Ni better tuambiane ukweli, sio ati nasema watu wasinunue pickup. Pickup, by the way, you can use it as a family car, but lorry ni commercial. Kama unachukuanga pickup ya commercial, you can unaweza fikiria otherwise, but kama unataka double cab ya family and stuff, well and good, unaona. So give this video a like na make sure umesubscribe. This is why Olive Cosmetic Naivasha is the best. From unlimited beauty and cosmetic products, quality products, affordable prices, and good customer care service.
Don't miss out. Visit us today for fantastic discounts on a wide range of cosmetic and beauty products for both men and women. For inquiries or to place an order, call us today. We are located at Laxa Towers next to Naivas Kubwa. Welcome.